Kutokana na mambo ambayo Afya Mama tunajihusisha nao, eventi zetu tunazozifanya, tumepata kugundua kwamba mabinti wa kike wamesahaulika sana na wanapitia changamoto nyingi sana. Hakuna wazazi wala walezi wa kuwakumbusha kwa ukaribu zaidi. Sisi kama shirika tumeamua kujitoa siku ya leo kuwakumbusha wanafunzi wapate kujua haki zao, wapate kujua umuhimu wa kuendeleza ndoto zao, hasa watoto wa kike, ikiwa leo ni siku ya mtoto wa kike duniani, ili mwisho wa siku waweze kutimiza malengo yao na kuzijua haki ambazo wanatakiwa wazipate, kama haki ya kuishi, haki ya kufika elimu ya juu kama anavyofika mtoto wa kiume, lakini pia haki ya kulindwa dhidi ya ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Kwa siku ya leo katika maadhimisho haya ya mtoto wa kike duniani, sisi kama shirika tumekuja kuongea na hawa watoto wa kike, lakini sio watoto wa kike pekee, kwa sababu tunaamini watoto wa kike bila watoto wa kiume hawawezi. Kwa hiyo tumekuja pia na watoto wa kike na tumekuja kuwa motivate mabinti hawa ili waweze kukumbuka wajibu wao, haki zao na waweze kuwa imara kugangamaa ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo pia tulikuja na michezo mbalimbali ambayo ni ya kuwachangamsha. Tumecheza michezo mbalimbali, pamoja na michezo mbalimbali tulikuja na zawadi mbalimbali kwa watoto wa kike. Tumefanikiwa kuwagawia taulo za kike kwa watoto wa kike, lakini pia kwa watoto wa kiume tumefanikiwa kuwagawia vifaa vya kuandikia kama vile peni, penseli. Lakini pia katika michezo yote ambayo wameshiriki watoto hao, katika washindi wa kila michezo nao wamepata zawadi mbalimbali kama vile peni, penseli na madaftari. Tunaamini watoto walioshiriki siku ya leo hawatatoka kichwa kitupu. Tunaamini kwamba wamejifunza na mwisho wa siku wataenda kutendea kazi yale ambayo tumewafundisha. Lakini pia wito wangu kwa watoto wanapokutana na mambo haya ya unyanyasaji wa kijinsia wasikae kimya, bali waliwasilishe hilo sala kwa viongozi ambao wapo karibu au ndugu wa karibu au majirani.
Kweli siku hii kwa mara ya kwanza kabisa ilianzishwa mwaka 2012 kwa ajili ya kuleta katika kupinga harakati ya ukatili wa kijinsia au ubaguzi kwa watoto wa kike. Kwa sababu gani sasa watoto wa kike? Kwa sababu watoto wa kike ni kundi ambalo linakutana na mambo mengi sana, hasa hususani mambo ya domestic violence. Ukiangalia ukatili mwingi wa kijinsia unaanza toka majumbani, wahanga wengi ni watoto wa kike. Ndio maana ikaazimishwa hii siku. Hii siku ipo kwa ajili ya kuwatambua watoto wa kike na haki zao, na pia kuwatoa katika dimbwi lile la ukatili wa kijinsia, ili na wao wasimame sasa waweze kusema, waweze kupaza sauti kwa pamoja ili kupinga vitendo vya kikatili. Sisi kama shirika huwa tunatoa elimu kwa watoto wa kike waweze kujitambua, waweze kutambua haki zao, na sio watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume pia waweze kutambua haki zao ili waweze kupingana na mambo ya kikatili ya kijinsia. Kwa sababu tunapozungumzia ukatili haufanyiki tu kwa watoto wa kike, pia hata kwa watoto wa kiume. Sasa tumeona kuna mambo mengi hasa katika swala la ulawiti, wanalawitiwa sana watoto wa kiume. Kwa hiyo tunapaza sauti, tunawaelimisha watoto ili na wao waweze kujisemea wenyewe.
Mojawapo ya changamoto tunazozipata ni umbali mrefu, mfano kwenda shuleni, mfano tunakaa mbali, tunaweza tukafika njiani na kukutana na dereva boda, unaweza akakupa vishawishi, unaweza kukubali na hivyo vishawishi kuweza kupata ndoa za utotoni. Tulikuwa tunaomba tujengewe shule karibu.
Mtoto wa kike inabidi atunzwe katika mambo mbalimbali, hasa katika changamoto za upataji wa mimba za utotoni. Pale tunapoona changamoto kwamba mwanamke ananyanyasika, mtoto wa kike ananyanyasika, anadhulumiwa mali zake au anapewa kitu chochote ili kufanya tendo la ndoa ili mradi aweze kupata mimba na kuweza kuvunjwa kwa ndoto zake, tunatakiwa kwamba tutoe ushirikiano katika serikali au tuambie watu wengine au viongozi walio karibu yetu, kwa walimu, kama ni shuleni tuende kwa waseme kwa walimu, kama ni mitaani tukaseme kwa watu ambao wapo jirani na sisi, ili aweze kuchukua hatua nyingine kwa ajili ya kulinda usalama wake.